Kwanza sijaomba hizo fedha za kiinua mgongo ambazo ni stahili zangu. Sijaziomba kabisa. Na sijaziomba kwa sababu ugomvi wa kufukuzwa ubunge bado uko mahakamani. Tumekata rufaa. Unanipata?
Yeah.
Sasa wenye kuamua rufaa itasikilizwa lini hawajaamua hivyo bado. Unaona?
Ndio.
Nafikiri kuna kuvutavuta muda hivi ili bunge liishe waje waseme sasa hii rufaa haina nini?
Haina
Haina mashiko, imeshapitwa na wakati. Imekuwa overtaken by events.
Ndio.
Ndio maana nimeshangaa kidogo spika kusema kwamba nimelipwa haki zangu zote wakati sijalipwa haki yoyote. Hata senti moja. Kilicho malipo ya mwisho kufanyika ni malipo ya mshahara wa mwezi wa 5. Nimefukuzwa kazi tarehe 29 mwezi wa 6. Mshahara wa mwisho, malipo ya mwisho ni ya mwezi wa 5. Unanipata?
Ndio.
Kwa anaposema nimelipwa haki zangu zote, kwa kweli ni
Mjibu.
Si wenyewe
Tukamuuliza Mheshimiwa Tundu Lissu, kwani warudi lini? Mbona unataka kuja kazini?
Sasa kuhusu kurejea, nimeshamaliza matibabu yangu, nimetangaza hiyo hadharani, kila mtu anafahamu. Na baada ya kumaliza tarehe 23 Desemba iliyopita, mwenyekiti wa chama cha Chadema Mheshimiwa Mbowe amemwandikia barua IGP pamoja na mkuu wa usalama wa taifa. Anaomba, tunaomba mtupe kwamba atapatiwa ulinzi atakaporudi. Kwa hiyo waliotaka kuniua inawezekana wananisubiri uwanja wa ndege. Sasa katika mazingira hayo tumemwandikia IGP na bwana usalama wa taifa. Hiyo barua ya kwanza haijajibiwa mpaka sasa hivi. Hata ile tu acknowledgement kwamba tumepokea barua yako tunaifikiria, hatujapata. Nikamwambia mwenyekiti wangu, andika barua nyingine ya kukumbushia. Haijajibiwa mpaka tunavyozungumza haya tunayoyazungumza. Inakuwaje? Inakuwaje kaka?
Hatujajua.
Da.
Sisi wenyewe.
Au nipande ndege tu nije kaka?
Karibu kwenu hapa.
Da. Hamna hizo.
Anasema kwa akili tu ya kawaida. Kwa akili ya kawaida tu.
Ndio mheshimiwa. Ndugu.
Ungekuwa wewe umefanywa kilema, mimi ni kilema.
Oi.
Unanipata?
Ndio.
Nakupata sana.
Unafanyaje? Unapanda ndege unarudi tu unakuja kukaa nyumbani kwako Tegeta?
Hapana, sio rahisi.
Chukua ulinzi binafsi.
Sio rahisi.
Kwa tunaendelea kufuatilia.
Ndio.
Hali ikiruhusu ya kurudi nitarudi. Unanipata?
Ndio, vizuri sana.
Hali kama hali hairuhusu nitaendelea kukaa mahali ambapo pako salama.
Kwa aendelee kukaa kule. Hilo la kurudi, maana unajua ni usalama wa mtu. Hapo ni mambo sasa ya vyombo vya usalama, na wao pia kwenye ule uchunguzi wao mwanzoni ni jambo la kwao sana. Ila mi pale la ile hotuba nilikuwa namsikiza Mheshimiwa Spika wa Bunge na